Tangu tulikuwa hapo mwezi ya sita mwaka uliopita, tunaelekea mwezi ya sita sasa, ni mwaka moja. Rais wa jamhuri amekuja, yeye ndiye mwenye kusema Kenya, amesema within 6 months. Mimi nilikuwa hapo hapo kwa huyu mjumbe anaitwa Nyamoko, rafiki yangu, nilikuwa hapo. Rais akasema nikiwa hapo, watu wetu wa Nyamira, watu ya North Mugirango, nimekuja mimi, mnajua ni mtu ya kusema na kutenda. Hii university yenu ya Nyamira hii nilimwahidi nikiwa rais mtapata within 6 months, kazi itakuwa imeanza. Sasa mwaka mmoja imeisha. Sasa unajua hiyo ndio kitu ilikuwa inanishangaza. Unajua hata mimi tukitembea na yeye, uliona mimi nanyamaza tu kwa sababu nilijua hakuna budget. Hiyo kitu hakuna pahali imepitishwa, ni uongo tu. Anaenda tu kudanganya Wakisii. Juzi amekuja hapo siku ya kuamkia mwaka mpya hapo State Lodge Kisii, amelala hapo, ameamka ameenda kuzindua project huko Nyanza, Luo Nyanza. Hapa Kisii ni kulala tu na kwenda kuitia watu chakula peke yake. Sasa niliuliza yeye siku moja, hii wa Kisii tutawasaidia, nasema isi wako na State Lodge. Sasa State Lodge itasaidia Wakisii namna gani? Na hii ni pahali ya rais kwenda kulala alafu aende. Amekuja hapo kufanya party usiku. Sasa party wa Kisii kusema ukweli wanahitaji rais awafanyie party ati ya kurusha mwaka. Ati rais amefanyia kitu kikubwa sana, ati kuja Kisii, ati kurusha mwaka, ati hiyo ndio maendeleo ya Kisii.
Lakini To be fair, Excellency, the president amekuja Kisii previously kwa project zingine.
Hiyo ni kubeba watu vibaya. Amekuja ndio. Amekuja, lakini tangu wakuje nini imefanyika? Mimi ningetaka uniambie project moja rais amezindua pale. Yeah? Yeah? Pale Sironga iko mambo ya industrial park. Yeah? Alikuja pale. Imekwama. Hakuna kitu naendelea. Sasa nikuulize, kuja tu kudanganya watu ni kazi gani? Na mimi nataka niambie jamii ya Omogusii, mchanuke pia kama sisi watu mlima. Sisi hapa mlimani tumechoka na udanganyifu yake. Na sasa pale mimi niambie watu ya mlima wachanuke. Huyu akija sasa wamkaribishe, lakini ndio wamsikize kwa sababu ni uongo, awalipe. Na nikaambia watu kila mtu ni shilingi 1000 kumsikiza, na ndio ilifanyika. Kwa sababu sasa umekuja pale, umezungumzia watu, umedanganyana hii barabara, umedanganyana hii, alafu umeenda. Watu wametoka mashamba yao, wamewacha kazi yao, wamekuja kukusikiza. Ni udanganyifu tupu. So ndio mimi nikaambia watu kwa sababu ni kiongozi wa taifa, kujeni tu mumsikize. Lakini kama pale kwa shamba ulikuwa unalipwa shilingi 600, wewe ukuja ulipwe shilingi 1000, umsikize 1 hour, alafu urudi uende kwa shamba yako. So mimi naambia Wabugusi, huyu rais akija, tafadhali msiende pale kupiga makofi. Mpatiwe pesa msikize uongo, alafu akiondoka mrudi kwa mashamba yenu, kwa sababu hiyo mwaka 3 sasa inaenda kuisha. Ni nini imefanyika pale Kisii hata moja?